Risiti aliandika hivyo hivyo.
Wewe ndio uliuza jana unga?
Ndio.
Kwa nini ulifanya makosa?
Ni bahati mbaya kwamba mimi nilikuwa
Bahati mbaya gani?
yaani kwa mimi nilikuwa nimetoka. Nikaja kijana. Sasa bahati mbaya ndio amefika hata mashine namna ya kufanya.
Sasa mashine hata ile ya kuandika, hata uandike basi kama ile risiti ungeandika bei halali. Mifuko 20 umeandika shilingi 5,000.
Aliandikwa kwacha, ndio kitu alichofanya alipitia kwacha. Nini akaandika kwacha, maana kwacha haina masifuri.
Wewe sogea basi.
Na wao nao kwa risiti inabidi waandike kwa hela yao ndio wanapoelewa.
Haikuandikwa kama ni kwacha.
Ilikuwa ni kwacha.
Yaani kwenye ile risiti uliyoiandika, sawa. Umeona mfano kama hii ya risiti hii.
Hivi hamna stamp hapo?
Hii hapa ni hela za Kitanzania. Sawa.
Hii ni Tanzania sasa.
Ingekuwa ni kwacha hapo angeandika K huko mwisho. Wengi wanafanyaje hivi?
Hebu leta nani kitabu chako cha risiti.
Ndio maana nasema ndo kosa lililofanyika kwamba ni mgeni alikuwa hajui.
Hebu kitabu chako cha risiti Kitabu cha lete na mashine.
Hiyo niliandika mimi.
Mbona hapo
Sio niliandika. Huwa naandika sasa bahati mbaya kwa sababu kijana ni mgeni. Ndio ametoka shuleni ikawa imemsema.
Mbona ni
Ulitumia shilingi.
kiache
Kwa nini huitumii?
Ya ambacho sisi tulichokiona ni kwamba, na ndo kosa tuliona sisi ni kwamba yeye alikuwa na mashine ya kutoa risiti yake. Sheria inaruhusu ukishakuwa na mashine ili utoe risiti ya mkono lazima huo mashine labda imepata hitilafu na umetoa taarifa ya TRA, tukakuruhusu utumie kitabu cha mkono kwa muda wakati unasubiri nini mashine itengemane. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ndo maana tulimpenalize kutokana na ile risiti yake ya jana.
Tukikukamata tutaendelea na hiyo hiyo faini. Hata kesho wakija wakukuta tena watakupiga faini hivyo hivyo mpaka utakaposimama kwenye mstari. Kabisa. Jana nimefanya ukaguzi wa mpaka.
Ila
Nimegundua kwamba kuna utaratibu wa kuvusha bidhaa kutoka Tanzania kwenda Zambia bila kufuata taratibu.
sikiliza tia watu
Nawaomba wananchi na wafanyabiashara kwa upande wa Tanzania niwakumbushe kwamba wazingatie na kufuata sheria za nchi.
tutaongeza na watoto wawili 8 ambao sasa watakuwa na teamwork na idara zingine moja pengine kwa ulinzi na usalama kusaidia kwao kazi yao
Bidhaa zinazotakiwa kuvuka kutoka nchi moja kwenda nchi zingine zifuate utaratibu wa forodha ili kuvuka au kuingia nchini.
kwao na ofisi yao itakuwa karibu BRB.
Yeyote ambaye atakiuka utaratibu na maelekezo ya serikali, hatua kali zitachukuliwa.
Wataanza next week watakuwa tayari
Kama kwa mfano, jana tumemkamata mfanyabiashara mmoja ameuza bidhaa unga mifuko 20 kwa shilingi 10,000, mifuko ya unga, tofauti kabisa na bei halali ya serikali ilivyo.
itasaidia. Kwa ile sijui ulivyoniambia kwamba shortage of staff, nikasema tumeshaifanyia kazi. Ndio hiyo.
Kwa hiyo hapa kuna ukiukwaji na udanganyifu mkubwa kwa mfanyabiashara na hata yule ambaye alikuwa amenunua hizo bidhaa amevunja sheria za nchi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwafuatilia wote ambao wanakiuka taratibu za ufanyaji wa biashara mpakani na hatua kali tutazichukua. Kamishna atutolee vibali ya haya mavipodozi yaliyokaa muda mrefu hapa yateketezwe, yasije yakaingia tena kwenye mikono ya watu alafu tena yakaleta madhara makubwa. Baada ya bomoa bomoa, urahisi wa kukamata wafanya magendo umekuwa mzuri kidogo, lakini bado kuna changamoto maeneo mengine wananchi hawatoi ushirikiano vizuri kwa vyombo vya dola, lakini maeneo mengine wanatoa ushirikiano, tunawakamata watu wa namna hii. Niwaombe tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano. Mtu yeyote anayevusha bidhaa kutoka nchini au kuingiza bidhaa kutoka nje ya nchi bila kufuata taratibu anainyima serikali mapato. Kwa hiyo wananchi watupe hizo taarifa ili tuweze kuwachukulia hatua watu wa namna hiyo. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama hapa Tunduma nataka viongeze kasi ya kufanya patrol kwenye mpaka. Sasa hivi mpaka umekuwa ukipitika vizuri. Kwa hiyo patrol ziongezwe za mchana na usiku ili wahalifu hawa waweze kuchukuliwa hatua na serikali iweze kuongeza mapato yake.
Nangisi Mtafya ni kaimu meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Songwe.
Kesi nyingi hapa ni zinazohusiana na sasa magari haya tunaokamata ni magari ambayo zipo za aina mbili. Kuna magari ambayo tunakamata yanahusiana na magendo, kwamba zilikuwa zimekamatwa zikiwa na bidhaa za magendo. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba gari ambayo imekamatwa na magendo nayo inakuwa ni sehemu ya kosa na pamoja na ile bidhaa iliyokamatwa. Lakini pia tuna gari ambazo zinakamatwa zikiwa zitakiwa zipite hapa kama transit, lakini wahalifu wanazirudisha nchini. Kwa hiyo tunazikamata kabla hazijafika mbali. Lakini pia tuna gari ambazo Watanzania ambao sio waaminifu pia wanazibadilisha namba, inakuwa ishakamilisha taratibu zote za kuvuka upande wa pili nchi jirani, alafu kwa kutumia utaratibu ambao tunao wa ujirani mwema wanapachika namba ambazo ni za either ni za Zambia au za Tanzania, lakini zitakuwa namba ambazo sio halisi. Kwa hiyo nazo tunazo aina za hizo gari zoko, na zote hizo zinasubiri taratibu za kiforodha. Kuna ambazo taratibu zake zishakamilika, lakini wahusika hawajajitokeza kuja kulipa hizo fine, na tunachosubiri na zishaingia kwenye minada. Lakini kuna gari ambazo pia walishabadilisha chassis number, wametengeneza chassis ambazo sio halisi. Nazo hizo ziko katika utaratibu wa kiofisi na zinasubiri maamuzi ya kamishna kwa ajili ya taratibu hizo za kuzigawa katika idara mbalimbali za serikali. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa TRA hapa mpakani forodha, ningependa kutoa shukrani kwa serikali ya mkoa kwa kulisimamia zoezi zima la ubomoaji wa nyumba ambazo zilikuwa zimeingilia mpaka. Tunashukuru kwamba sasa hivi mpaka unaonekana ni wa wazi zaidi, na tunajua changamoto za magendo haziwezi kuisha, bado zipo, tunapambana nazo, lakini tumerahisishiwa kwamba sasa hivi tunaweza tukaona mtu na tukamkamata kirahisi zaidi, tofauti na mwanzo ambapo nyumba zilikuwa zimeingiliana mpakani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.